Tunapozungumzia mapenzi ya bwana, lazima tumzungumzie Diamond Platnumz kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti ambayo of course watu wengi wameyafuatilia sana. Alipokuwa na Zari the Boss Lady kutoka Afrika ya Kusini, mwanadada huyu hapa aliweza kutrend sana na kuonekana kupitia kurasa tofauti tofauti za Instagram akimake headline kutokana na yale mahusiano ambayo alikuwa nayo na Diamond Platnumz. Sasa kwa sasa hivi Diamond Platnumz yuko na mwanadada mwingine Tanasha Donna ambaye kwa sasa yuko na ujauzito ambaye of course tunafahamu soon atadeliver kile ambacho amekibeba kwa miezi 9. Sasa watu wamekuwa wakiongelea sana kuhusiana na mafanikio ambayo yuko nayo Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii ambaye Afrika Mashariki amekuwa akifanya vizuri zaidi. Zaidi na zaidi ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa akishindanishwa na Wizkid, Davido na wasanii kibao ambao wanafanya poa zaidi Afrika Mashariki. Kuna kipindi Diamond Platnumz aliweza kulinganishwa na Chris Brown. Watu waliweza kuongea maneno mengi sana kusema that was the next level, hiyo ni level nyingine ambayo hawezi kabisa kulinganisha Diamond Platnumz na mtu mzima Chris Breezy kutoka Marekani. Sasa jarida moja la Instagram ambalo ni Rich List 2019 limeweza kutoa orodha ya watu 100 ambao wanaingiza pesa nyingi sana kupitia matangazo ya biashara wanayoposti kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, ambao hususan wameutarget ni mtandao wa Instagram. Kutoka barani Afrika, Davido ndio amekuwa msanii wa kwanza ambaye anaingiza pesa mingi sana kupitia mtandao huo, na anapoposti matangazo hayo ambayo wanakuwa wanapatiwa na makampuni tofauti tofauti, amekamata nafasi ya 38. Davido analipwa dola za Kimarekani 74,000, yani dola 74,000 ambazo ni sawa sana na pesa za kibongo, pesa za Tanzania milioni 170. Bana, unaweza kuona jinsi gani ambavyo jamaa huyu hapa anapiga mtonyo mrefu sana kupitia matangazo ambayo anaweza kuyaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pia katika orodha hiyo wapo wasanii kama Wizkid kwenye nafasi ya 46 na Tiwa Savage kwenye nafasi ya 48. Davido ambaye ndio msanii mwenye wafuasi wengi zaidi katika mitandao ya kijamii yani Instagram na Twitter kutokea barani Afrika. Bana, kama ulikuwa fahamu, Davido ni mmoja kati ya wasanii ambaye anatisha kinoma noma, ana followers wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ulikuwa hujui, nataka nikusanue hapa kwamba kwa sasa Instagram ana wafuasi milioni 11. Bana, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo jinsi anavyoumiza huyu hapa Davido Deviala, Davido kutoka Afrika Kusini ambaye anafanya poa sana kwenye masuala mazima ya muziki. Lakini Twitter ana wafuasi milioni 5. Sijui nani anamfikia hapa kibongo bongo. Diamond Platnumz ndio anaongoza, lakini bado hajafika kabisa kwa mtu mzima Davido Deviala. Kwa ujumla orodha hiyo inaongozwa na Kylie Jenner, Ariana Grande, Cristiano Ronaldo katika nafasi ya tatu. Watu wengine maarufu waliopo katika listi hiyo ni kama Kim Kardashian, Beyonce, Lionel Messi, Neymar Jr Jr, Justin Bieber, Nicki Minaj, David Beckham na Ronaldinho. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wasanii wameendelea kupiga mtonyo tofauti tofauti kupitia nyanja tofauti tofauti. Na kama ulikuwa hujui, mtu mzima Davido amekuwa akiumiza sana kwenye listi hii hapo ambayo imekuwa konki sana, wanapenda kutumia neno hili hapo WTZ kuhusiana na mtu ambaye anatisha kinoma noma. Sasa hii hapo ni story ambayo imekuwa ikitrend na ikimake headline sana kwenye mitandao kuhusiana na Davido kuweza kupiga mtonyo mrefu sana kwenye matangazo ambayo amekuwa akiyaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na watu wengi wamekuwa wakitumia raba Instagram kuposti vitu vya kawaida tu, lakini kuna watu wanaitumia fursa hiyo kuweza kupiga mtonyo mrefu. So kama una followers wengi unaweza ukafanya hivyo, yani ukafanya biashara kupitia ukurasa wako wa Instagram. It's your case, it's your deni. Tuzungumzie issue nzima ambayo inamhusu Diamond Platnumz ambaye ni msanii wa Tanzania na anafanya vizuri zaidi kwenye masuala mazima ya muziki. Unajua muziki kwa sasa hivi umekuwa ndio mkombozi wa watu wengi. Yani kijana ikiwa ana kipaji cha kufanya muziki anatoka mara moja tu na kuweza kuimba nyimbo moja mbili tatu alafu akatoboa. Diamond Platnumz ambaye yupo kwenye mahusiano na Tanasha Donna amekuwa gumzo sana na amekuwa akizungumzwa sana kuhusiana na mahusiano yake. Unakumbuka mahusiano ambayo alikuwa nayo na Zari the Boss Lady kutoka South Africa, ambao mahusiano yalikuwa yamepewa high quality kubwa sana kwamba huenda Diamond Platnumz atamuoa mwanadada huyu hapo Zarina Zari the Boss Lady, Lakini ikawa sivyo ndivyo, sababu Diamond Platnumz hakuweza kutimiza kile kitu ambacho aliweza kukiahidi kwa watu wengi kwamba atamuoa mwanadada huyu hapo Zarina, Zari the Boss Lady, na sasa hivi yuko kwenye mahusiano mapya kabisa ambayo ni mahusiano yake ambayo yamekuwa yakiongelewa sana, na kuna timu ambayo inamuombea mabaya, wanasema kwamba hatutaki kumuona Diamond Platnumz akiwa na Tanasha Donna, unajua zile, kwa sababu mtu huyu hapa alishatengeneza followers wengi sana kupitia kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Kitu ambacho nataka ni kufahamu ni faida ya kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye ni famous, au faida ambayo unatakiwa kuipata kwa mwanamke ambaye wewe unamchukua kuwa kwenye mahusiano naye. Ikiwa sio famous, bana, utakuwa umepoteza muda wako. Mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada Wema Sepetu kutoka Tanzania, ambaye kwa sasa hivi design kama amedrop hivi, na watu wanasema kwamba atafute njia nyingine ili aweze kufika pale ambapo anapotaka. Sasa Diamond Platnumz aliweza kutumia upenyo huu hapo na kuweza kufika sehemu ambayo alikuwa anaitamani, kwa sababu kipindi hiko bana, ukimzungumzia sweetheart wa Tanzania mwanadada Wema Sepetu alikuwa anatisha kinoma noma, yani kila mmoja alikuwa anamfuatilia Wema Sepetu. So Diamond Platnumz akaweza kutumia ile pale fursa na akawa kwenye mahusiano na mwanadada huyu hapo Wema Sepetu Sepetunga, akafanya mambo yake mengi sana na akatoboa kinomanoma, kwa sababu kipindi hiko Wema Sepetu alikuwa kwenye top. Yani ukiongelea waigizaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana, Wema Sepetu huwezi kumkosa pale nchini Tanzania. Sasa baada ya Diamond Platnumz kufika sehemu ambayo alikuwa anahitaji, yale mahusiano yalivunjika na yakufika popote kabisa, kitu ambacho watu wengi pia waliweza kukizungumza na kuumia kutokana na kwamba Diamond Platnumz aliweza kuwadanganya pia wale followers ambao wanamfollow mwanadada huyo Wema Sepetu. Lakini kingine ni kwamba aliweza kutumia fursa nyingine ya kuwa na mwanadada Zarina, Zari the Boss Lady, ambaye Zari the Boss Lady alikuwa ni mtu fulani hivi yuko kwenye peak kubwa sana, na mpaka sasa hivi bado yuko kwenye peak kwa sababu followers wake ni wengi kinomanoma, afu wame sio based on South Africa, wame based on Africa nzima, yani kiujumla Afrika Mashariki amekuwa na followers wengi sana, Uganda, Kenya, Tanzania na Afrika Mashariki, yani tunasema Afrika Kusini na vitu kama hizo. Baada ya Diamond Platnumz kuiona hiyo fursa, aliweza kuitumia na kuwa kwenye mahusiano na mwanadada huyu hapo Zarina, Zari the Boss Lady, na wakawa kwenye mahusiano kwa muda wa kipindi kirefu zaidi, kwa sababu waliweza kupata watoto wawili hivi. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani kijana huyo Diamond Platnumz ambaye ameendelea kutrend sasa nchini Tanzania kwamba yupo kwenye mahusiano na Tanasha Donna baada ya kuamua kutengana na Zarina, Zari the Boss Lady. Kikubwa zaidi ni kwamba aliweza kuachana na Zari kutokana na yale mahusiano ambayo alikuwa nayo ya Hamisa Mobetto ambayo yalikuwa ni chini ya carpet hivi, na watu wengi walikuwa hawafahamu kama Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na mwanadada huyo Hamisa Mobetto, ila baada ya kupata mtoto ndipo watu wakafahamu la kumbe Diamond Platnumz alikuwa anachiti, anatembea na huyu mdada Hamisa Mobetto. Lakini kwa sababu Hamisa Mobetto hakuwa na jina lolote ambalo linaweza kumfanya Diamond Platnumz akawa naye kwenye mahusiano, yeye alichokifanya ni kwamba aliweza kutembea naye na kupata mtoto and then akambullshit. Hamisa Mobetto ni msichana ambaye alikuwa ni mwanamitindo na vitu kama hizo, alikuwa anapenda sana video vixens, ambapo kwa sasa hivi vitu hivyo havifanyi. Na baada ya kuachana na Diamond Platnumz, tuseme kwamba Diamond Platnumz aliweza kumpa jina Hamisa Mobetto. Hapo ndipo watu waliweza kumfahamu Hamisa Mobetto kwa sababu hakuwa anafahamika kivile kama vile ambavyo sasa hivi mwanadada huyu Hamisa Mobetto ambaye ameweza kujipatia mtoto kutoka kwa Diamond Platnumz anafahamika. Kitu ambacho kilimkera zaidi mwanadada Zarina, Zari the Boss Lady, ni kwamba kupoteza muda wake, lakini pia Diamond Platnumz hakuweza kuomba msamaha kwa mwanadada huyo kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya. So kesi Sweden, Zarina the Boss Lady aliamua kutengana na Diamond Platnumz. Pointi ya msingi ni nini? Pointi ya msingi ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa akitumia wasichana ambao tayari wapo kwenye peak ambayo iko juu zaidi, alafu anatafuta yeye kuwa juu zaidi, kwa sababu alipokuwa na Zarina, Zari the Boss Lady, hakuna ambaye alishindwa kumfuatilia Diamond Platnumz. Mtu ambaye anatokea Afrika Mashariki lazima alimfuatilia Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya, yani muziki wake ulifika mbali zaidi. Ugomvi ambao ulitokana na Davido, kati ya Davido na Diamond Platnumz ulisababishwa pia na mahusiano ambayo alikuwa nayo Diamond Platnumz, hivyo ikatokana Sintofahamu hapo katikati, alafu then Diamond Platnumz akapata gepo na kunyooka zaidi, na sasa hivi anajulikana kinomanoma. Ebana, ni stori kali zaidi ambayo imekuwa ikimsema Diamond Platnumz na Tanasha Donna kuwa hawawezi kufika mbali.